Tunaambia wananchi Kenya imekuwa ngumu, na Martha Koome mwenyewe anafaa kuenda home baada before hata Ruto mwenyewe aende nyumbani. Juu Martha Koome ndiye ametuletea shida Kenya. Mbona tu blame Ruto? Si mwenye alitangaza Ruto ashakufa. Na hao wengine wakikufa kuna nini? Kivitu. Juu hata hapa sisi, mimi na nyinyi wote, nyinyi ni maiti, tunakufa wote. Kila mtu anakufa kwa hii dunia. Na hawa wenye wanatusumbua hii Kenya, hao ndio wa kwanza waende mbinguni. Mungu saidia viongozi, sitaki kujieleza jina, peleka mbinguni. Sijasema jina Raila. Hao viongozi ambao wanatusumbua hii Kenya yetu, sisi ndio tunateseka, sisi ndio tunaumia hii Kenya. Na mimi kama Kamau niko opposition, waniue. Na tumechukua stand. Siwezi kuwa mimi nateseka venye Wakenya wanateseka juu kazi hakuna Kenya yetu. Wewe ambaye mko hapa, wewe unajiuliza tu hii bunge ikimaliza wewe utaenda wapi? Hamuna manyumba.
Utateseka.
Wewe ushakuja uja 20 unavumilia hapa. Nini sasa hii unafanya hapa saa moja? Si unateseka? Hauna bibi? Unaniangalia hapa. So, Mr. Speaker, Kenya yetu imekuwa ngumu.
Order, members, order.
Kenya imekuwa ngumu. Juu sasa ulikuja Nairobi na fare yako, na hiyo fare ilikuja Nairobi sasa kuna Jacaranda saa moja. Unafanya nini Jacaranda sasa? Unatuangalia, unaangalia TV, is light inakumulika. So Mr. Speaker, tunasema hivi kitu ya kwanza. Ule ambaye sasa hii anasema kwa serikali, sidhani kama uko na akili. Sidhani kama uko na akili. Unafanya nini kwa serikali? Hiyo serikali yenye deputy president amefutwa. Wewe mwenye huna kazi Jacaranda, wewe utafanyiwa nini? Utapigwa na matako na mguu. So, hii serikali ya William Samoei Ruto, mtu asikudanganye tu kwa serikali.
Kabisa.
Juu kitu ya kwanza mliona wakati mnapinga nani Sifuna. Si watu wanapinga Sifuna. Ali Sifuna anapinga ODM. Wakati matanga ya Ong'ondo Were ilikuwa kama Raila mwenyewe alisimama akasema Sifuna kiongea ODM inaongea. Alafu wewe uko hapo na support Raila, una support Ruto.
Usichoe wanga yangu.
Wewe. Wewe uko hapa unasema una support Ruto na hata Raila mwenyewe support Ruto.